Yale maelezo yanayohusu hizi zawadi ndiyo mambo ya msingi zaidi ambayo tunatakiwa tuyaone kama ni funzo kwetu. Nimeambiwa kwamba nimepewa hii kanzu au kitambaa nilichovishwa cheupe, wangeweza kunipa chekundu, wangeweza kunipa cha njano. Wengine hapa ni wapenzi wa Simba, wengine ni wa Yanga, wangeweza kaniletea vitambaa vya timu zao, lakini hawakuleta, wakaamua walete kitambaa cheupe, na maana yake ni kwamba tuwe weupe, kwa maana kuwa transparent katika utendaji wa shughuli zetu za chama na serikali. Tusijenge weusi weusi katika ubadhirifu wa mali za nchi ni weusi, kutokuwajibika inavyotakiwa, kutokufika maeneo yetu ya kazi, na hata sisi wananchi kutokufanya kazi kwa juhudi. Huo ndio weusi ambao machifu wanasema hapana. Na kwa hiyo tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa weupe, kwamba tunatenda shughuli zetu za kila siku, ziwe za chama, ziwe za serikali, hata za kwetu wenyewe, tuzitende kwa uwazi, na kauli zetu ziwe zinatoka rohoni zikiwa za uwazi, tusiwe tunaweka mazonge mazonge katika kutekeleza wajibu wetu. Na kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Lakini la pili, nafikiri wametupa kiti, na hichi kiti ndio kigoda, nafikiri kina maana zaidi. Ni kweli kwenye ofisi zetu sasa kumekuwa ndio vitanda, watu wakiingia kwenye makochi ni usingizi, lakini wakasema ukikalia hii hakikisha kwamba hatulali. Maana yake tunaambiwa ofisini au mahali pengine popote pa kazi pasiwe ni mahali pa kusinzia, bali pawe ni mahali pa kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nashukuru sana kwa mkuki mliopewa, ambao kwa hakika umeonyesha uimara na ushujaa na kwamba umepewa kazi ya kulinda kaya, na kaya yetu ni kaya, ni nchi yetu. Na tunamshukuru sana. Tuchukue nafasi hii kusema kwamba nakubali kupokea na nimekuwa mlezi wa mkoa wa Mbeya na nitatekeleza yale ambayo yatakuwa ni mazuri na yenye maendeleo na ustawi wa wananchi wa hii kaya ya Mbeya. Ninawashukuruni sana sana kwa upendo wenu huo, na naamini kabisa tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuchukua busara zenu kwa ajili ya maendeleo ya chama chetu na serikali. Kuna lile jina mmenipa gumu kidogo, lakini nafikiri umesema mimi ndio bosi wa watu wote hapa Mbeya, na kwa hiyo nataka watu wote mjue hivyo kwamba mkiona natoka mimi hapa ndio hao wazee wameshanipa ukubwa. Wanasema sijui nani kapewa rungu, sitaki kusema. Sasa nitaanza kutumia rungu. Mimi nashukuru sana, karibuni sana na tuendelea kuishi na nyinyi, na nafikiri tutaendelea kukutana tuongee kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu na wananchi wake kwa ujumla. Nashukuru sana.
Barikiwe.